Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema mbalimbali aliyotupa, ikiwa neema kubwa ni neema ya Uislamu ikifuatiliwa na neema zingine mbalimbali. Alhamdulillah, tunamtakia rehema na amani zimfikie na kumwendea jemedari wa umma huu, kipenzi cha Allah, msomi ambaye kwamba kitabu chake kitakuwa ni miujiza mpaka siku ya Kiyama, naye si mwingine ila ni Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, leo katika ziara zetu tumejaribu kutamba na kuelekea katika miji mbalimbali na katika vitongoji vya Nakuru, haswa katika maeneo mbalimbali, tukitembelea madaris mbalimbali, tukiwapatia wanafunzi moyo wa kuendelea kusoma dini, na pia vile vile kwa wale ambao kwamba wanaweza kusoma vitabu tutaweza kuwapa vitabu kwa siku ya leo, alhamdulillah. Kwa hivyo naelekea moja kwa moja ili niweze kumpata shekhe wetu, ustadhi wetu wa madaris hii ambaye kwamba atatueleza madarasa hii ni madarasa gani, na pia vile vile atatueleza, atatupatia mpangilio wa siku ya leo inshallah. Barakallahu fikum wa jazakallahu khair inshallah.
Alhamdulillahi alladhi wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni faraja kubwa na furaha kubwa kwa kutembelewa na shekhe wetu, mzee wetu Sheikh Abubakar Koech. Tunafurahi wallahi na ni faraja kubwa zaidi. Tunamwombea Allah Subhanahu wa Ta'ala aendelee kumjazia moyo kama huo na amuongezee umri zaidi ili inshallah tupate kufaidika. Inshallah tunamshukuru Allah, ustadhi wetu Abubakar ametutembelea katika madarasa yetu. Madarasa yetu inaitwa Madarasa Tusofia Islamia Kaptembwa, inapatikana mji wa Kaptembwa 140, Madarasa Tusofia, na tumetembelewa na mzee wetu Abu, tunashukuru sana inshallah. Karibu mzee wetu. Naam, katika mpangilio wetu tulioweka hapa leo inshallah tutasomewa Qurani na mwanafunzi wetu Manzul, kisha baada ya Qurani tutasomewa hadith na mwanafunzi wetu Walid Ahmad, kisha baada ya hadithi inshallah tutamaliziwa na sira na mwanafunzi wetu Ismail inshallah. So inshallah tungeomba tuanze na Quran na Manzul.
بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. هو الذي خلقكم فمنكم كافر ومنكم مؤمن والله بما تعملون بصير. خلق السماوات والأرض بالحق وصوركم فأحسن صوركم وإليه المصير. يعلم ما في السماوات وما في الأرض ويعلم ما تسرون وما تعلنون والله عليم بذات الصدور. ألم يأتكم نبأ الذين كفروا من قبلكم فذاقوا وبال أمرهم ولهم عذاب أليم. ذلك بأنهم كانت تأتيهم رسلهم بالبينات فقالوا وبشر يهدوننا فكفروا وتولوا واستغنى الله والله غني حميد. زعم الذين كفروا أن لن يبعثوا قل بلى وربي لتبعثن ثم لتنبؤن بما عملتم وذلك على الله يسير. فآمنوا بالله ورسوله والنور الذي أنزلنا والله بما تعملون خبير. يوم يجمعكم ليوم الجمع ذلك يوم التغابن فمن يؤمن بالله ويعمل صالحا يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم.
Sadaqallahu alazim wa sadaqa rasulul karim. Haya, tupate hadith. Walid, tupe hadith.
Kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie juu yake, idha aradta, pindi unapotaka, antafala, kufanya, amran, jambo, fatadabbar, basi zingatia, akibatahu, mwisho wake, wa in kana hairan, na kama ni jambo la heri, famdi, fanya, wa in kana sharran, na kama ni jambo la shari, fantahi, basi katazika naye.
Takbir.
Allahu akbar. Inshallah.
Wanafunzi takbir. Mashaallah.
Aya, inshallah tupate sira. Ismail.
Sin swal man huwa sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, nani bwana wetu Muhammad rehma na amani zimshukie juu yake? Huwa nabiyu, naye ni nabii, arabiyu, mwarabu, hashimiyu, muhashim, arsalallahu, amtimilizie Mwenyezi Mungu, linasi, kwa watu, kafatan, wote, bashiran, hali ya kubashiria pepo, wanadhiran, na hali ya kuhofisha na moto.
Takbir.
Allahu akbar.
Mashaallah, takbir.
Allahu akbar.
Naam.
Inshallah tumefikia kikomo. Wanafunzi wetu wametuandalia Qurani, wametusomea sira na wakatupa hadithi. Inshallah tuzidi kuombeana na tuwaombee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala azidi kuwajaza kheri na wapate ilmu zaidi ya hiyo. Siku nyingine inshallah wakija watatuburudisha zaidi, lakini kwa leo inshallah tumejipanga na hayo machache. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujaze ilmu na awajaze watoto wetu na awape moyo wa kusoma Qurani na hadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam inshallah. Baraka.
Naam, barakallahu fikum wa jazakallahu khair. Huyu ni Ustadh Ramadhan, sio?
Naam.
Ustadh wa Madrasa Safia katika mji wa Kaptembwa Rhonda. Alhamdulillah, ni mojawapo katika misikiti ambayo kwamba yamekuja nyuma sana imekuja nyuma sana baada ya misikiti mingine mengi kuwa katika mji wa Nakuru. Alhamdulillah, ni msikiti ambao kwamba pia vile vile imeweza kuwa ni kama dawa kwa baadhi ya watu, kwa maana msikiti ambao kwamba uko barabarani. Alhamdulillah, kila anayepita anataka kujua kuhusu Uislamu. Kwa hivyo mara nyingi watu huja na kupata Uislamu na kutaka Uislamu kwa Ustadh Ramadhani na wengine kusilimu insha Allah. Wanafunzi mpo ama hampo? Madrasa hii yaitwaje?
Madrasatul Safia Islamia Kaptembwa.
Hebu rudieni tena.
Madrasatul Safia Islamia Kaptembwa.
Aha, mwalimu wenu anaitwaje?
Mwalimu Ramadhan.
Aha. Basi kwa watazamaji wetu wa Koech Abubakar Dawa katika YouTube yetu inshallah. Basi ndugu zangu Waislamu, hii ni mojawapo katika dawa na ni mojawapo katika kuwatia heshima na kuwatembelea baadhi ya wanafunzi katika madaris mbalimbali na kuwapa moyo inshallah. Kwa hivyo kuna wanafunzi ambao kwamba wametusomea Qur'ani. Mwanafunzi ametufanyia nini? Ndomba dada nibebe ile box, leta hapa ile box ile. Je, mimi na maswali mawili ya kuwaulizeni wanafunzi wote hapa kwa jumla, sawa? Yote ambaye kwamba atajua jibu atanyosha nini? Msikiti wa kwanza, msikiti wangapi? Wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam uko katika mji gani? Na najua nyoshe mkono. Msikiti wa kwanza wa Mtume uko katika mji gani? Eh? Nani?
Manzulu
Na atasaidia? Ha? Uko katika mji wa Madina. Mji wa nini? Mji gani? Wale waliohama kutoka Madina kwenda Maka, wale waliotoka Maka kwenda Madina, sawa eh? Wale waliohama kutoka Maka kwenda Madina. Wale watu wa Madina walihitaji wale waliohama kutoka Maka. Na najua wanafunzi, wale watu wa Madina walipoona watu wa Maka waliwaita kina nani? Wanafunzi mpo ama hampo? Eh? Eh? Waliwaita Muhajirin, waliwaita nani? Na wale wa Maka ambao kwamba walitoka Maka wakiona wa Madina wanaitaje? Wanaita Answar. Wanaita nani?
Ansar.
Sawa eh? Nguzo ya Uislamu ni ngapi jamani? Nguzo ya Uislamu ni ngapi?
Tatu.
Tatu eh? Amepata?
Naam.
Anguka.
Amepata? Nguzo ya Uislamu ni ngapi?
Sita.
Sita. Hiyo ni nguzo ya imani. Nguzo ya imani, arkanul iman sita.
Sita tu.
Nguzo ya imani ni ngapi?
Tano nguzo ya Uislamu.
Nguzo ya Uislamu ni ngapi? Hamsa. Nguzo ya Uislamu ni ngapi?
Tano.
Al-awwal ni ngapi? Ni gani? Nani anajua?
Shahadatu an la ilaha illa Allah, ni kushuhudia hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu mmoja na Muhammad mtume wake. Wa pili nani? Nani anajua nguzo ya pili? Nguzo ya pili.
Sala.
Nyinyi mna swali kweli? Nguzo ya pili ni kusimamisha nini?
Sala.
Kusala.
Nguzo ya tatu?
Tau zaka. Toa zaka. Zaka.
Kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan.
Kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani nguzo ya tatu.
Hiyo ni
Zaka.
Kutoa nini?
Saumu Ramadhani.
Nguzo nne. Nguzo ya tano. Nguzo nne.
Ramadhan.
Nguzo nne Ramadhani, eh? Ya tano?
Haji.
Wa iqama.
Basi hii ilikuwa ni changamoto tu wanafunzi, kile ambacho kwamba mnatakana mzidi kusoma na muendelee kusoma zaidi na zaidi, eh? Au sivyo? Kwa hiyo mashaallah, kwa yule mwanafunzi alisoma Qur'an kwa kutufungulia atapata zawadi kutoka kwa kikundi cha dawa hapa katika mji wa Nakuru ambapo kwamba kinaongozwa na Sheikh Abubakar. Imeandikwaje hapa juu Sheikh kijana?
Sheikh Abubakar.
Hapa juu, hapa juu imeandikwa vipi?
Al-Masjid Sofia wal-Quran Karim.
Uzidi kuweka bidii, uzidi kuweka nini?
Kabidhi.
Mnasoma harufu al-Quran. Alif B T Th, mnasoma? Mnasoma? Hebu nisomee.
Alif B T C J E H Dal.
Basi inshallah kwa watazamaji wetu inshallah tunazidi. Wanafunzi wangapi wamepita ama ya tasalun? Juzu ya kwanza, wale wamemaliza juzu ya kwanza nani? Nyoshe mkono. Wale wamemaliza juzu ya kwanza, maliza juzu ya kwanza. Uko sura gani? Umemaliza juzu ya kwanza uko wapi?
Niko Haji.
Wewe uko gani?
Tauba.
Wewe uko sura gani?
Haq.
Bado sijafika amma.
Umefika wapi wewe?
Wasamai dhatil buruji.
Aha, unakimbia madrasa sana eh?
Wasamai dhatil buruji.
Na wewe?
Kalam. Sijaanza.
Hujaanza bado?
Kalam.
Usivunjike moyo kwa kuwa hujaanza, ndikana uweke bidii, uweke nini? Masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walisilimu wakiwa watu wazima na wakasoma dini, wakasoma nini? Wakasoma dini. Sawa sawa. Mwanafunzi nani wewe mwenye maliza ama? Ule maliza ama? Ule maliza ama?
Na huyu
Kina dada mjamaliza nyinyi bado mko nyuma? Mko sura gani nyinyi? Eh? Kwa maana hizi zawadi zilikuwa zawadi zenu wote. Yes. Kuchukua picha. Kuchukua picha kama moja. Hiyo na hiyo. Natumai tuko pamoja. Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo la kwanza alipokuwa katika Jabali Hira, malaika Jibril akamtokezea, alimwambiaje? Nyuma mkono juu kama unajua. Nani anajua?
Ikra.
Eh?
Ikra.
Toa sauti.
Ikra.
Alimwambia ikra bismi rabbika alladhi, soma kwa jina la Mola wako aliyekufanyaje?
khalaq, kuumba,
Halakal insana ikra wa rabbukal alladhi allama
min alaq,
Qala.
allama al-insana,
Ma lam ya'lam.
ametufunza tusichokijua, tusichokinini, tusichokijua. Mtie bidii katika masomo yenu. Natumai simamisha nani kamera ni yeah, cha picha kamera wachana hapo, inaendelea sasa, usiguse. Haya bana, nani amepita?
Huyu hapa, inua mkono Bashiri.
Nani amepita? Nani amepita sura Halak Ikra? Nani amepita Ikra? Mafunzo ngapi amepita Ikra?
Huyu kwanza amemaliza, amepita ama
Huyo amepita ama? Mbona semi kwa Qur'ani? Mwingine nani?
Ingia mbele. Jamani, sasa kidogo wacha naye kina dada watatu nao wapate pia, wale watatu watatu eh? Tutaongeza misafu zingine vitatu inshallah. Okay. Naam, inshallah wanafunzi wa sita, wanafunzi wa saba, wasichana watatu, wanaume watatu, tutawapa vitabu vya hadithi kidogo nao wapate kunini, watu watatu eh? Watatu wanaume na watatu inshallah. Bismillah. Wasichana watatu eh? Na siku kitabu cha kusoma unakuja nao madrasa, unakuja nao wapi?
Madrasa.
Kitabu chenyewe kimeandikwaje? Nataka mwenye atanisomea hapo juu kitabu kimeandikwa nini? Na dada mpo? Nani atanisomea? Aha. Wanafunzi watatu wale kidogo watatu peke yake. Kijana anasoma Qur'ani vizuri apate zawadi. Nini na nini? Na wewe pia kwa maana uko karibu. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Mpo ama hampo? Mpo eh? Wanafunzi niulize swali lingine, maswali yangu yote yameanguka. Niulize swali lingine. Mko tayari kujibu? Mamake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaitwaje? Umejibu mengi. Shika, unaitwa nani? Songea hapa.
Khadija.
Khadija eh? Jamani, amepata amekosa?
Anguka.
Amekosa. Mamake Mtume?
Amina Saadia.
Amina Zuhuria.
Amina Zuhuria. Amina Zuhuria.
Ustadhi atatuambia katika hao nani aliyepata ustadhi? Katika hao wote umesema Amina Saadia, sio? Mwingine Amina Zuhuria, mwingine Amina tu Shehe, aliyepata nani?
Yule aliyosema Khadija ameanguka, waliosema Amina wote wamepata, na yule aliyosema Amina Saadia ameanguka.
Mpo jamani? Elimu ya dini lazima tuweze kuzingatia na kusoma sawa sawa, sio kucheza, sio muda mwingi kuchukua masala ya shule ukasahau masala ya dini. Unasikia bana? Kule kaburini hautaenda kuulizwa 1 + 1 = 3. Uongo kweli? Utaenda kuulizwa man rabbuka, Mola wako nani? Kama ukujua Mungu utajibu? Utajibu?
Naam.
Ukiambiwa man nabiyuka na ukusoma dini utaweza kujibu?
Hapana.
Hauwezi, lakini kama ulisoma dini
unaweza.
Unaweza. Kwa hivyo inshallah ningependa nimpe ustadhi wetu aweze kutoa shukrani yake kwa ajili ya nini kidogo. Kwa hivyo naomba wanafunzi hawa wasogee karibu hapa hivi, na nyinyi pia vile vile kesho nawaletea juzuu ama. Wewe hujapata Qur'ani, wale hawajapata Qur'ani ndawapa eh. Iko Qur'ani tatu kwa gari pale, alafu ndawapa inshallah. Wanafunzi mmefurahia sisi kuja pamoja na nyinyi siku ya leo? Unaona eh? Na tutakuwa tunakuja kuwajaribu kwa maana inaonekana nyinyi hamsomi mnacheza. Kwa hivyo ustadhi inshallah atazungumza mambo mawili matatu inshallah.
Naam, inshallah, alhamdulillah, tunashukuru. Shukrani zote tunamrejeshea Allah Subhanahu wa Ta'ala pamoja na mwalimu wetu mzee wetu Sheikh Abubakar Koech kwa kuweza kututembelea katika msikiti wetu Masjid Swafia na madarasa yetu Madrasa Swafia Islamia Kaptembwa. Wallahi tumefurahi sana na tumefaidika sana. Pande mwingine mzee wetu leo amewapa wanafunzi wetu maswali, wamefaidika, ndio wamekosa, lakini alhamdulillah, kukosa ndo kujua. Kukosa ndo kujua. Naam, si mmekosa, lakini amewapa majibu, mmejua. Siku ingine akija na maswali msianguke tena, sababu kukosa ndo kujua, sio? Mmekosa leo, kesho akija na yale yale maswali msiweze kukosa tena, sio? Sababu Waswahili wanatuambia kuteleza sio kuanguka, sio? Ukiteleza haujaanguka. So sisi leo mmeteleza, hamjaanguka. Siku ingine akija msianguke, sawa? Mpite maswali yake ya Ustadh Abubakar na tumkaribishe tena, tumwambie karibu karibu, na tumesema shukran kwa vitabu na Qurani, na ilobaki ni bidii kwetu sisi Kuendelesha na kuwapa elimu wanafunzi wetu. Wa jazakumullahu khair inshallah.
Basi kwa watazamaji wetu wa Koech Abubakar Dawa katika YouTube yetu, alhamdulillah, hii ndio Uislamu, huu ndio Uislamu, na lazima tuweze kuwajulia hali ndugu zetu. Huenda wengine katika watoto hawa kuna mayatima, katika watoto hawa kuna watoto ambao kwamba leo wazazi pengine wamewatendekeza nyumbani, hawawapi msisimko wa dini ama kuwahimiza kuja madrasa. Utapata wanafunzi pengine siku za shule anabebeshwa bag kubwa kabisa yenye vitabu mbalimbali. Ukiona mtoto anapotembea basi utastaajabu, utashangaa mtoto anajivuta kwa uzito wa vitabu, lakini anapokuja madrasa hata kitabu cha kuandika pengine hana. Ukiangalia pengine msafu umechanika chanika, ukiangalia pengine hali ya mtoto alivyokuja, hajakuja katika hali ya unadhifu, yani usafi. Lakini anapokwenda shule kitabu, kiatu kinapigwa kiwi, anaangaliwa breakfast yake imetengenezwa tangu usiku wa jana, lakini siku ya madrasa. Kwa hivyo jamani, wazazi tunazidi kuwahimiza kwamba tupende watoto wetu kusoma dini, kwa maana dini ndio itamfunza mtoto kumheshimu mzazi nyumbani, au sivyo?
Ndio.
Pia vile vile dini itamfunza mtoto kuheshimu jirani yake, kweli si kweli?
Kweli.
Dini itamfunza mtoto pia vile vile kuheshimu mujtama, watu wanaopita na kutembea pia vile vile. Kwa hivyo kwa leo mimi namkabidhi ustadhi vitabu hizi viwili tu kwa ajili ya kisomo cha hata tupatiwa basi ustadhi kidogo vitabu hivi inshallah. Kwa hivyo inshallah tunafunga kwa kusema sote kwa pamoja, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Madrasa hii yaitwaje?
Madrasatu Safia Islamia Kaptembwa.
Barakallahu fikum wa jazakallahu khair.